Yes, mabibi na mabwana, leo nazungumza matatizo ya kichomi. Naitwa Dr. Magumba, naomba ubonyeze alama subscribe ili uwe wa kwanza kupata makala zangu. Ndugu zangu, vichomi vimekuwa ni matatizo makubwa sana kwa binadamu, hasa inapokuja msimu wa baridi, msimu wa kuugua. Sasa nazungumza vichomi vya aina yoyote, iwe vichomi vya kichawi, vichomi vya kijini au vichomi vya namna yoyote, dawa yake hii hapa. Ndugu zangu, nakuta mtu ana kichomi kichwani, kichomi kwenye ulimi, kichomi tumboni, kichomi kwenye mbavu. Basi kuna dawa nne. Dawa ya kwanza inaitwa mihunge, dawa ya pili inaitwa msoma, dawa ya tatu inaitwa shubiri, dawa ya nne nengonengo. Pata dawa yoyote katika hii, sio lazima upate zote. Pata dawa moja tu, kama ukipata msoma au mihunge au nengonengo au shubiri. Basi ukipata dawa yoyote unga wake, chukua robo kijiko kidogo kile, chukua dawa hiyo unga wake robo kijiko kidogo, koroga katika maji ya moto, kunywa. Baada ya dakika 5 kama umekunywa dawa moja katika hizi, utaenda kupona kichomi chako. Na kama kichomi ni cha kichawi, basi chukua dawa zote hizo, toa robo kijiko, kunywa asubuhi na jioni, ndani ya siku 3 utapona kwenye maji ya uvuguvugu. Lakini kama una shubiri ambayo sio ya unga, basi chukua shubiri ule utomvu wake, kamulia na ndimu, kunywa, itapona kabisa kabisa. Hata kile kichomi kiwe ni cha namna gani, basi hii dawa inatibu kichomi vizuri kabisa kabisa. Asante kwa kunifuatilia, na kama haujajiunga kwenye grupu la tiba basi andika niunge kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu, namba za WhatsApp, nitakuunga kwenye WhatsApp tiba ambayo inafundisha mada mbalimbali, namna ya kujifunza tiba na namna ya kujitibu peke yako ukiwa nyumbani na namna ya kuwasaidia watu wengine katika tiba. Naitwa Dr. Magumba na asante kwa kunifuatilia. Namba zangu ni 0765848500. See you at the top.